Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo uliokutanisha Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na RS Berkane kutokea nchini Morocco. Ni mchezo wa hatua ya makundi, kundi D, kundi ambalo kuna Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia kuna RS Berkane ya nchini Morocco, kuna USGN Gendarmerie kutoka nchini Niger, kuna ASEC Mimosas kutokea upande wa nchi ya Ivory Coast. Na jana kulikuwa kuna michezo miwili ya kundi D, mchezo wa kwanza ikiwa ni kati ya Simba Sports Club kutoka Tanzania lakini pia na timu ya RS Berkane, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho dakika 45. Lakini pia mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya USGN Gendarmerie dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wakiwa nyumbani nchini Ivory Coast walipata ushindi wa magoli 2-1 na mabao mawili ya ASEC Mimosas yakifungwa na Konate. Konate alifunga mabao mawili, moja ni la penalty, lingine alifunga kawaida. So kundi D kwa sasa linaongozwa na Simba ambao wana jumla ya pointi 6 wakifuatiwa na RS Berkane wenye pointi 6. Simba wana pointi 7, RS Berkane wanafuatia wakiwa na pointi 6, lakini pia na timu ya ASEC Mimosas wanafuatia wakiwa na pointi 6, na wanaoshikilia mkia katika kundi D katika msimamo huo kundi D ni timu ya USGN wao wakiwa na pointi 4. Lakini tukielezea matukio ambayo yaliendelea katika mchezo kati ya RS Berkane na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa, kuna baadhi ya matukio ambayo inadaiwa kwamba mwamuzi ameyatafsiri tofauti na wengine wanadai kwamba mwamuzi ameibeba timu ya Simba. Na usisahau kwamba mchezo wa jana ulikuwa unafuatiliwa kwa ukaribu kabisa na maafisa wa shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, na huwa ni kawaida lazima mchezo pawepo maafisa wanaofuatilia mchezo husika kuangalia matukio yanayokuwa yameendelea, na matukio hayo yanakuja kutafsiriwa baadaye na adhabu kwa sehemu ambapo labda mwamuzi alitoa maamuzi ambayo sio sahihi, au kuna baadhi ya timu walifanya vitu ambavyo sio vizuri, vitendo ambavyo ni nje ya sheria na kanuni za kwao. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa na matukio mengi ambayo yaliweza kwenda tofauti, ikiwemo kusimamishwa kwa mchezo dakika za lala salama mara baada ya baadhi ya maafisa wa timu ya RS Berkane kufanya vurugu hadi kufika uwanjani. Kuna wengine waliingia ndani ya uwanja, mchezo ukasimama kwa muda. So naweza nikasema mchezo wa jana ulikuwa na matukio mengi mengi ambayo yalikuwa yanafanya mchezo unasimama, pressure kwa timu zote mbili, ila upande wa timu ya RS Berkane walikuwa na pressure kubwa ni mara baada ya kukataliwa goli lao ambalo walifunga na mwamuzi wa pembeni akasema kwamba ile ni offside. Mara baada ya kukataliwa kwa goli hilo, taharuki ilikuwa ni kubwa sana hadi mchezo unamalizika. Lakini pia tukiangalia katika mchezo wa jana, matukio mengine ambayo yaliweza kutokea ni ukiangalia RS Berkane walinyimwa penalty, na nadhani uchambuzi wa penalty hiyo nishakuwekea kwamba siku ya jana goalkeeper wa Simba Manula aliudaka mpira, alienda kudaka mpira lakini akawa amemgusa mchezaji wa RS Berkane na akawa amedondoka, na kwa sababu tukio lile lilitokea ndani ya 18, so ilipaswa kuwa penalty, lakini mwamuzi alipeta. Lakini kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki zaidi ni bao la RS Berkane ambao walifunga, alafu mwamuzi wa pembeni akasema kwamba ilikuwa ni offside, na ukiangalia mfungaji mwenyewe alikuwa onside, hakuwa eneo la kuotea. Lakini idadi kubwa ya wachezaji wa RS Berkane waliokuwa eneo la kuotea ambao hawakuhusika na mchezo ndio ilimdanganya mwamuzi wa pembeni na kusema ni offside. So taharuki zilikuwa ni kubwa, na baada ya mchezo yalitokea malumbano baina ya timu zote mbili, na kuna baadhi ya wachezaji wa RS Berkane akiwemo Fiston Abdelrazak ambaye alikuwa upande wa bench hakupata nafasi ya kuingia uwanjani. Yeye anasema siku ya jana mchezo wao walishinda kwa sababu walinyimwa penalty, wakanyimwa na goli la halali, kwa hiyo wao walistahili kushinda, ila Simba amebebwa na mwamuzi wa siku ya jana. Na wengine wanasema kwamba kwa sababu mwamuzi ametokea ukanda wa CECAFA, ni hapo jirani nchini DR Congo, ndio maana aliamua kuibeba Simba kwa sababu ni sio mbali kutoka Congo kwenda Tanzania, ni kama wenyeji, ni watu ambao bado wako Afrika Mashariki na Kati, so inawezekana akawa amefanya hivyo. Lakini pia na kama ambavyo na mchezo umeonekana, mchezo ni wa wazi. Kizuri cha mpira wa miguu, matukio yote yanakuwa yana uwazi. Leo hii ukitaka kuangalia penalty ambao walinyimwa RS Berkane unaweza ukaiona kupitia marejeo ya video. Ukitaka kuona bao ambalo RS Berkane wamekataliwa unaweza ukaiona Kupitia video. So chochote ambacho kinakuwa kinazungumzwa kuhusiana na football ni rahisi kukiona kwa sababu football ni mchezo wa wazi. Ni matukio mengi ambayo hatujajua upande wa CAF watachukulia vipi, lakini ukiangalia baada ya mchezo maafisa wengi waliingia uwanjani ambao walikuwa wanahusika na ulinzi kuwasimamia waamuzi ili watoke salama, kwa sababu bado ukiangalia viongozi baadhi na maafisa wa RS Berkane waliendelea kuwabugudhi marefali hata baada ya mchezo kwa sababu walihisi wameonewa. Lakini unaambiwa kwamba timu na uongozi mzima wa RS Berkane wamepeleka mashtaka CAF kwamba mchezo wa jana wameonewa na mwamuzi alikuwa upande wa Simba. Ni kitu ambacho huenda CAF watakuja kuchukulia maamuzi kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa wazi na baadhi ya matukio yameonekana, lakini pia na taharuki ya mchezo huo ilikuwepo. Tuliona mchezo umesimama kwa dakika nyingi na mambo mengine kadha wa kadha. Nitaomba nikutajie majina ya waamuzi, mwamuzi wa kati na waamuzi wa pembeni ambao walitoka kwa ulinzi mkali baada ya mchezo, ni kwa sababu ya vurugu na matokeo yaliyopatikana baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1 dhidi ya RS Berkane kombe la shirikisho hatua ya makundi. Waamuzi wa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika Simba dhidi ya RS Berkane, mwamuzi wa kati alikuwa anafahamika kwa jina la Jean Jacques Ngambo Ndala, anatokea DR Congo. Kuna Olivia Kabene Safari ni mwamuzi wa pembeni, naye anatokea DR Congo. Kuna Dadi Diasiwa wakisindikizwa na walinzi wa uwanjani. So ni walinzi watatu, kuna Olivia Kabene Safari, kuna Dadi Diasiwa na Jean Jacques walisindikizwa kwa ulinzi mkali baada ya mchezo. Je, kwa matukio yaliyotokea siku ya jana na ripoti ya RS Berkane kwenda CAF kwa ajili ya matukio yaliyotokea siku ya jana, wakihisi ni kama wamehujumiwa na mwamuzi, unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa? Na kwa matukio na mengine ambayo tumekuwekea kwa siku ya jana, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ama comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.